Asanteni sana. Of course, this is Edgar Edison, Euro Plus TV, na leo tuko mashinani kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusu uongozi wa nchi hii. Naam, leo nataka tuzungumzie chama chetu cha ODM. Tumeona kwamba kumekuwa na mvurugano katika chama cha ODM baada ya mwanzilishi wa chama hicho Baba Raila Amolo Odinga kuaga. Kuna mvurugano, chama sasa kimekuwa segmented. Edwin Sifuna ako na party ya chama cha ODM ambayo inafanya kampeni inaitwa Linda Mwananchi. Tunaona ndugu ya marehemu Raila, Oburu Oginga pia ako na kipande kingine cha ODM ambacho kinafanya kampeni ya Linda Ground. Ningependa tu kupata maoni yenu kuhusiana na chama cha ODM na mwelekeo wa chama cha ODM, na mnaona ni wafanye nini ili ODM ibaki kuwa ile ODM yenye Raila Amolo Odinga alikuwa amewapania kukua. Asanteni sana. Yes, karibu.
Asante sana Bwana Edgar. Ukweli chama cha ODM kimekuwa katika uongozi huu kwa muda. Ukiangalia chama cha ODM kimekaa uongozini na ni chama ambacho kimekuwa kwa opposition, kinasikika kwa sababu kimekuwa kwa opposition kwa muda huo tangia Right Honorable Raila Amolo Odinga alipokianza. Chama hicho kwa sasa hata Raila akiamka atashangaa. Kwa sababu gani? Kimegawanyika. Chama kimegawanyika, msimamo wake kimepoteza umaarufu kwa sababu kimeanza kuwa na mgawanyiko. Kivyangu chama hiki hakitakaa tena katika uongozi vile kilivyokuwa kwa sababu ya mgawanyiko. Mimi kwa maoni yangu binafsi, mimi nitaenda na uongozi wa Bwana Sifuna kwa sababu mimi naamini kwamba huyu Gen Z wetu, kitu cha kwanza ni mwakilishi wetu kama Gen Z. Cha pili, yeye amekuwa SG, Secretary General wa chama hiki kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba yale maono ambayo Bwana Raila Odinga alikuwa nayo yote anayajua. Mikakati, policies, rules and regulations za chama Bwana Sifuna anajua. Ukiangalia kwa ule mkataba ambao ulisainiwa na serikali ya Rais Ruto, ukiangalia kwamba mkataba huo hata sahihi ambayo iko pale ni ya Bwana Sifuna na Right Honorable Raila Odinga. Kwa hivyo chama hiki kiko safe iwapo kitaachwa kwa mikono ya Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi. Kwa hivyo mimi kama kijana naunga upande wa ODM ambayo itakuwa sahihi, ODM ambayo itasimama tena kama itakuwa na Sifuna. Asante.